Rigathi Gachagua life is in danger, and I have this particular kind of information. I have gotten it from Detective Warrington. By the way, watu wa mlima, mshajua hii kasiri? Nimesikia Rigathi Gachagua has launched a new party, alafu kunapatikana na snipers wawili kwa hiyo that particular event. Walikuwa na plan nini? Nini hiyo ulikuwa na plan kwa hiyo event ya Gachagua? Something is going down and the government is aware of it. So maybe the government has sent out detectives kumaliza mtu. But mi sijasema hivyo. Sijasema, but maybe tukifanya ka research kidogo tutakuja kupata some one way or two ways it is correct. Someone doesn't want Rigathi Gachagua in politics. Tumeona majuzi NTV wamefanya documentary ambayo ilikuwa ya kuchafua jina ya Matiang'i. And I did a little bit of research and I was like, oh my God, why is NTV wamejaa uoga? Because the day Matiang'i alikuanga huko kwao Kisii, waliweza kutokelezea na fujo akisema we support this particular guy. Maybe NTV wanaogopa kakitu ama wakuwa wameingishwa kwa hii saga ya nani? Kasongo. Let us dive into this particular thing. Let us have this particular conversation that no one wants us to have. But I think the Murima guy, the kingpin, anaitwa Ligi G001. I think that particular guy is genius. It doesn't matter. Maybe wewe unaweza angalia useme, ah, si genius. Okay. According to who? But according to me, ukiangalia ufanye research, Rigathi Gachagua knows a lot of things in politics, be it secrets. Na hizo ndio zinafanya gava inatuma ma detectives kwa each and every particular event that this guy is. They want to finish the former deputy president Rigathi Gachagua. But I think this particular moment, they are so wrong. You know why? One thing at a time. Rigathi Gachagua ashaondolewa ile kesi ambayo alikuwa amewekwa mahakamani. And right now, we definitely know that Kithure Kindiki is not an illegitimate deputy president. Should we have a sit down and have this particular conversation? Maybe yes. We should do it right now. Back in the day, everyone was an enemy of the Kasongo's government. But the moment waliweza kutoa Riggy G kwa hiyo mix, ni kama tuliweza kupata hizo odds za kuchukia tena Riggy G zimeshuka kiasi. But what made the mountain people angry, mtu wao ambao walivotia kura ashang'olewa kwa hiyo kiti, ashatusiwa, and this is the same guy mwenye alikuwa anatumiwa kwenda kutusi, kupiga, kuharibu mambo ya Uhuru Kenyatta. And in one way or the other, people confirmed that Kasongo is a liar. Kasongo kanakuanga muongo. Na hii hakuna venye mnaweza kuja mtetee. This guy is a liar for all those particular years. But you know what? This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Welcome back. We are still in the jungle. Leo hatuko studio, bado tunazurura zurura. I thought kupata hii story from the jungle, it's at least amazing. You know, at one particular moment ulikuwa umezoea kukaa pale kwa kiti, umerelax, laptop ziko hapa, ukisikia malisearch ziko hapa. Sometimes inakuanga nice ukiingia deep, ufanye research yako yote, alafu utoke shimo uanze kupatia na hii story kwa kichaka. Sounds crazy, but have you subscribed to this particular YouTube channel? Because if you have not, you are going to miss a lot. Nowadays, kuna mtu ambaye he took over from Raila Amolo Odinga, and the other day they just came out with this particular allegation that Raila Amolo Odinga is a con man.
He is a mere loser for a purpose. Let me give this. Maybe I have not lived in this particular world for a long time. But mi naweza ona mtu ambaye anataka kushinda na mtu ambaye anataka kufail. What if huyu msee huanga anakaa hapa kufail for a purpose? Najua mtajam kwa hiyo story, but that is true. Raila Amolo Odinga serves a purpose in failing to be the opposition master. One thing, he benefits a lot from being an opposition chief leader because he has something to bargain with. Akona numbers in the parliament, on the ground akona watu wake. But I think watu wanakuanga tu wajinga in some way or the other. Look at it in this particular whole manner. You have been following this particular kaguy for the last maybe 30, 20 years. Kila uchaguzi ikiingia pale anaanguka. What if huanga haanguki? Huanga anaanguka with a purpose. Najua huwezi anguka uchaguzi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Aa, labda ukuwe mjinga fulani in one way or the other maybe. The reason nasema chief opposition leader Raila Amolo Odinga huanga anaanguka on purpose ili apate a piece of the cake. After gava imeingia atafanya maandamano mbili tatu, kuna wananchi tu mahali tu innocent watakufa. But let me tell you one thing. I think tunafaa sasa kuanza kukuwa na ka wisdom kiasi. Hufai kukufa juu mwanasiasa fulani ameshinda hii kiti ama juu ameanguka. That's not the case. Because utakufa alafu warudi pale waketi chini wakubaliane wafanye kitu inaitwa handshake. Tumeona with Kibaki's government, Uhuru's government, now it is Kasongo's government doing the same thing. Maybe script ya huyu mzee haijai change. Alafu watu wanashindanga wakimpraise wakisema this guy is never wrong. I think everyone is wrong. Hakuna mtu ashai kuwa 100% correct or 70% correct. Hapana. It's a matter of chances. So huyu gadhe aliangalianga hivi akaona, na Wakenya ni mafala ajabu. Wacha tutengeneze tu kabinu fulani. Nikuwe tu nikikuachia wewe unashinda roho safi, ukiingia na kusumbua sumbua, unanipatia half a share of your government in terms of contracts, deals. Maybe unajiulizanga mbona kila mtu anatakanga kuwa president, so that you can be able to control each and every particular business, because we all know it's all about money. Mtu asikwambia hapa, hey, ni juu ya kusaidia, tunataka kwenda kusaidia maskini. It's not about kusaidia. Na. Kama unataka kusaidia, siende ufungue tu NGO uende usaidia watu. Why pretend to care when you are not caring about them? You know, you should think about that. That makes a very good thing to have a conversation with. So this particular whole guy is only buying time, waiting for his own death. Akiingia kwa kila tu serikali, hata ingine mkichagua ataingia kama atakuwa uhai, maybe labda uzee inaweza kuwa imemfikia because the guy is so old. Okay, mimi simwombei mabaya, I wish him all the best. You know, they keep on saying baba is baba, da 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 da. Sometimes wanga, it doesn't sit with me right. But you know what? This particular guy called Riggy G, it's another goon. Oh my God. Riggy G is so powerful that even Ruto is afraid of this particular guy. You know why? Wacha niwapatie ka history kiasi. Riggy G kwanza alikuanga AP. That is Administration Police. So before ukuje kujudge na history yote, ujue ni mtu ashai kuwa police. So it's quite a crazy situation here. So my guys, unajiuliza, from an administration police to deputy president, how is this particular whole story making sense? Maybe to you it doesn't make sense, but this particular guy has been in the deep state for the longest time. So anajua siri zote, anajuana na maofisa wote, because Rigathi Gachagua is the system. He has been working for the deep state for the longest time. Alikuanga administration police, akatoka hapo akaenda akakuwa chief Akatoka akakuwa kutoka from chief akaingia akakuwa DO, district officer, when the DO was the real DO. Akatoka hapo sijui akakuwa ilikuwa provincial security administrator, something to do with that. Alafu akakuwa absorbed in by the Kenyatta's family. Najua unajiuliza kwani alikuwa absorbed lini? Sijaisikia hiyo story. Okay. Rigathi Gachagua has been the personal assistant to Uhuru Kenyatta for the longest time, if you don't know. From the moment that Uhuru Kenyatta was the deputy, from the Minister of Finance to the Deputy Prime Minister, do you remember those particular days? So from maybe 2007 kukuja hivi karibuni. So for the longest time, he has been in the deep state. So look at it in this particular whole manner. Staki hata overthink. I don't want you people to overthink about it. Kama ni msi amekuwa attached na Uhuru Kenyatta, how comes the last 3 years waliweza kuvurutana na Uhuru Kenyatta wakaletana juu hivi hivi? Okay, let me tell you this. William Samoei Ruto is not your ordinary guy. Huyu jamaa atakuja aanze kukukatia tu chini ya maji, akisik zinaitangwa sympathy, aziitanga machozi ya mamba, crocodile tears. Jamaa anaweza kuja, nimepigwa na niye ametoka kupigana. Unajuanga wale mabeste wenu wanakuanga wakora ajabu. Unaenda place anapigana vita alafu anakuja akilianga, oi, walikuwa wameni attack. Na saa hiyo karibu auwe mtu. That is the Kasongo. Riggy G alidanganywa, kadanganywa, kaingia box. But here is a hook. Kwa nini Riggy G aliingia box? Because aliambiwa cheki msee, nani anaenda kuretire? Uhuru Kenyatta anaenda kuretire. Wewe unataka kupata kiti na unajua obvious baba hawezi shinda, because I know one only good thing about it. Because Riggy G alikuanga ndani, alikuwa anashajua this particular guy by the name Raila Amolo Odinga hajaitaka kuwa kwa hii kiti. Hajaitaka because if you want it you can get it. Sijui ni ngumu hapo kwenu kuelewa. Hata uchaguzi wanaweza iba. Mtu asikuja kuambia this particular guy is so good, he is from heaven, he is so democratic. No, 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 no. I don't think so. I don't think so. This guy is overrated. Alafu unasikia msee ana support baba, alafu ni fan wa Arsenal. Manchester, yeah. Najua wasee wa Arsenal mtajam na mimi, but hey. Just imagine from 2002 you are chasing this particular cup trophy, haujaipata. Then here comes another particular trophy inakuanga na masikio kubwa, which when you take it and put Arsenal there, itakuonyesha huyu msee nuksi anakaribianga hivi kuchukua hiyo kikombe, ananusa, anahepa. Maybe it was a strategy. And it is like a coincidence, unapata baba na Arsenal wako hivi, wako pamoja kama diabs. Crazy. I know Arsenal fans what you are feeling. Hey. Arsenal fans are so mad with me. They are like, si tupatie kwa kijana anashinda hapa akijisifu na ndio Manchester United hapa. Mnaweza kuwa number 2 in the EPL 2025 season, but si tuko number 17 or 16, but we don't care. But imagine sisi tuna head up kwenda Europa finals. Nyinyi hakuna kitu mmepata. Nyinyi chenye mnakuanga tu next season, next season, next season. Yani nyinyi na baba mnakuanga in the same WhatsApp group. Kila mtu anasema next season, next elections.
That's what you keep on saying, but I think I have a plan with that. Acha tu nicheke tu. Najua mafans wa Arsenal wameshika moto saa hii, but endeleeni kushika moto. There's nothing special that we can do about that. It is what it is. So Rigathi Gachagua alikuwa anajua huyu Gathe hatakange hii kiti. So ule mtu ako na this particular great opportunity, is it Wajackoyah? Hapana, Wajackoyah ni msee wa bangi, haezi ingia kwa hii kiti. Nini? Wajackoyah? Wajackoyah ni broker tu. Na ukiangalia history yake sijui dadadada, time ya Moi alikuanga naye afande akatoroka. You know, story ya Wajackoyah haielekangi, but Wajackoyah is just a broker. Ni broker, hakuna kiti anatafutanga. So this particular Riggy G convinced him or convinced himself, akaambia hivi Ruto, if you are going to take me to take Uhuru down on this particular thing, I have a plan. If I must join you, nataka msikize hapa, if I must join you, I must join your party, lazima unifanyie kitu moja, one very good favor, because najua mi nitakuwa nikitolewa suruali huko mbele ya watu hii hata. And it happened. Hamukusikianga ile siku Riggy G alikuwa anasema yeye alitolewa bila trouser, suruali, sijui nini. But I have a question. Back in the days, unakumbuka zile matrouser huyu mzae wetu alikuwa anabeba? Napenda Riggy G, but hizo trouser zilikuwanga baki ajabu. Maybe hiyo trouser yake iliangukanga because haikuanga na mshipi. So alafu juu wale wasema DCI alikuwa amemwendea hiyo siku, walikuwa wanamwambia mzee, toka toka toka, you have a case to answer about the 2 billion Kenya shillings that they are claiming that you stole. So Riggy G had no other option. Hakuwa na mshipi na ile trouser yake, so alikuwa anaenda trouser inaanguka anguka, and watoto wake wakaona and they were like, ah, rungu ya nyayo Kenya itakuwa pamoja. That's bad. We apologize for that particular thing. We apologize for that. But Riggy G, Rigathi Gachagua is a genius in politics. Believe it or not. Look at it. Alipatianga Ruto condition moja. Lazima nikuwe deputy president. Okay, akamwambia ni sawa, wakaingia. Wakachapa tizi tizi tizi. Nani akaenda nyumbani bila hata game imalizike. Alikuwa shatolewa kitambo, UDA ikaingia into power. But here is another twist yenye watu hawajaiona, and people really think that it is a coincidence that baada ya kukaa sijui miaka 2 all of MPs agreed on one particular thing. Is it a coincidence? MPs wote wakuja wa agree, wacha tupeleke huyu Gathe nyumbani. How comes hakuwa na marafiki walikuwa wanajua hii deal it is going down like this particular way in this particular manner? Na. Something was not right. Then the guy before he was impeached, look at it, alipatiangwa chai. This particular tea yenye alipatiangwa hapo kwa parliament before ende ajitetee before the parliament, walisemanga that tea was poisoned. Walisemanga it was poisoned. So wacha niseme hivi, what if upatiwe poison and you are a politician and from that particular height of office, na hiyo poison ilikuwanga ya kukumaliza? Is it what we call planned assassination? Riggy G alikuja kupatiana hii ripoti, chai yake was poisoned and it was not the first time that was being done and it was done intentionally. MPs walikesha wakitaka kutoa huyu Gathe. Kwani huyu Gathe alikuanga brutal ni aje? How was he brutal? You know, kama hutaki kupenda mtu, sema tu humpendi juu anaongea ukweli, but I think whatever Rigathi Gachagua keep on saying, it is the mere truth.
Majuzi amefanywa interview na Oga Obinna and guess what? Alilipua kulipua. Alilipua. Akasema venye Ruto had these particular plans of abductions and da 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 da, and he was not afraid about it. Pia akakuja akasema this particular guy one term, this particular guy William Samoei Ruto is not a good guy. You know why? Because he keep on pretending that he loves the people, he loves God, but it is quite the opposite. It's not the truth. He keep on claiming that he loves God, but I don't think God's love him. No, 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 no. Uabduct Gen Z alafu unataka Mungu akukubali. Hivyo hivyo. It cannot happen. Yaani umetulia tulia hivi alafu unasikia tata. Ushasonga. That's not okay. Even it cannot sit in the light state of my mind kuona tunaongozwa na president ambaye ana allow these particular things to happen in a country. It's quite crazy. Hebu hata ukifanya pigia. Oh, now I have these particular nice ideas. We're gonna do something that has never even been done. Out of all the candidates wenye wanasimama urais, wacha kwanza tusimamie hapo. Riggy G weka kaa hapo kando. I want to analyze all of them. Tuone who is better, nani huyo ana claim kuwa yeye ni saint kuliko wale wengine. Because I think all of them are monkeys. Tuanzie na Kasongo. We have seen abduction, brutality, a lot of evil things during his tenure as the president. We have seen Raila Amolo Odinga in between all the government, so he has been brokering the deals. Anakwanga tu hapo katikati, nataka kuona hii serikali imetoa kichwa, anaenda anaingia hapo. Leave alone that. There is this particular guy called Morara Kebaso. Morara Kebaso, venye alikuwa na start out, he was a nice guy. He was a guy with a vision. He knew what he wanted. But how comes people are not agreeing with Morara Kebaso anymore? How comes? Because maybe in one way or the other, he betrayed the Gen Z. That's what everyone keep on thinking. There is that particular kaguy, kaadha kaguy, kanajifanyanga ule msee wa Kisumu. Kanaitangwa aje? Kanajifanyanga Tom Mboya the second. Kanaitwa Morara Kebaso. Hapana. Kanaitwa Kasmuel McOure. Hey! Jina ni ngumu hata haifanani na Tom Mboya. Jamaa wa masuti. But then he has nice suits. Suti zake ukicompare na za Riggy G, oh my God. Hey, tofauti ajabu. Then there is a particular guy called Matiang'i who people keep on saying that he was brutal, sijui da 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 da, but his systems worked magic in this particular country. So right now tuko na mamikola kadhaa kadhaa, watu sio saint, but the option is, I think Fred Matiang'i. I think Fred Matiang'i is fair, but here is how it is going to align. I think Matiang'i is going to vie for the president, and maybe his deputy will be Rigathi Gachagua. You never know about these particular things, but they happen. Inaitangwa magic. Sometimes it happen. So Matiang'i alafu deputy wake akuwe nani? Akuwe Gachagua. They are going to take this particular seat early home 2027, because the whole country is rallying behind Fred Matiang'i and some particular fellas are behind Riggy G. So according to me, but when it goes the other round, Matiang'i kuwork as the deputy president, yeah, haiwezi make sense. Tuambiane tu ukweli. Na Riggy G to vie for a president, hiyo ataanguka asubuhi na mapema. That's it. That's the bitter truth. Maybe hutaki kuambiwa hivyo. Maybe unataka kusikia hey, Riggy G anaweza chukua hiyo kiti ya urais. Hawezi. Hawezi. But Matiang'i akiweza vie for a president, alafu deputy wake akuwe Rigathi Gachagua, alafu akuwe na Opposition hata inakaa aje, hii timu ingine yote iungane. No, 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 no. We are going to believe in this particular system ya Riggy G and Matiang'i. So my guess, it is Matiang'i and Rigathi Gachagua. I'm going to take it home. Going, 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 going. They are going. But that's the truth. Ukiangalia of all the people, mi nikiwaangalia wote hivi, niwapime, niwaweke kwa ratili, mambo niende sambamba, uweke bilioni hapa mbili tatu hapa hivyo. I think Matiang'i and Gachagua combination, that's what we call combo. Combo is two. So the combo of this particular two teams are going to win. But one thing I'm very quite sure, 100% Kasongo anaenda Arap Sugoi. Kasongo netatwek Sugoi. Mbio sana. It's going to happen and I will be the most happiest guy in the world because we have experienced a lot of brutality from this particular government. Unauliza Gen Z nini? Mtu juu ashachora cartoon. Ai, mtoto ni mtoto. Huwezi kuja uniambie juu mtoto ameenda akakojorea babake, saa apigwe risasi auliwe. Ai, that's not a thing. Kwani kukojolea is not a big deal. Just imagine hujapigwa kofi na wewe ni mtu mkubwa, lakini juu umechorwa cartoon ukiwa na meno refu hivi, alafu zinasema thirsty for blood, unaanza kuona ai, Gen Z ni tishio. Mtoto anakutishia aje? Sometimes you need to make utumie tu kaakili kidogo, ka wisdom kidogo. Chana na hawa Gen Z bana. Fanya ile kazi ilikupeleka hapo. Kwani unataka kuwa rich hadi wapi? You know? Na ukiambia hivi una jam. Mbona una jam? Unataka kuitwa kababa each and every particular time. That's why kila Mkenya anashinda akikwambia you are one term, one term, one term. Because unataka kumbembelezwa kila saa una kababa, hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi hivi. Hapana, you are not kababa anymore. You are kibaba, which is a little more disgusting. Just imagine mtu ako 60 something years alafu anataka kuitwa kababa. Ai, alafu you have all the powers. You know? Kitu ingine imeniboa about this particular government. You know, we should speak about this. Watoto fulani wameenda drama festival. Hawana mambo mengi, lakini because in that particular script ukiangalia kitabu, it is echoing your government. It is like echoes of war, echoes of the government. Unaangalia hivi hawa watoto unasema, anafaa kupigwa tear gas. Watoto wa shule. Are you afraid of these particular kids in this particular old manner? I think Kasongo something. Hey, hey. That's bad. I don't like it, but all the best. Wewe endelea kufanyia venye unafanyia Gen Z. Na hao ndio wana expect ati wageuke wakupatie kura. Ama you are thinking that kuna wajinga wamebaki hii Kenya. Wajinga waliisha Kenya. Okay. Maybe you say that at one particular moment, but I guess hukumbuki saa hii. Juu unataka kuitwa kababa each and every particular moment. It's not going hard to happen. I hate that. I hate this particular government with my soul because I am like, why are they doing these particular things in this way? Hey. Sa juu mtu washa launch chama inaitwa DCP, unapeleka gunmen wako huko, wanaenda kuharibu mkutano. What is that? I think your advisor messes you up. And I think everyone hates you. Because the only thing inaweza explain venye huanga unafanya mistakes nyingi ni either advisors wako wako na upuzi ama wewe hutakangi kuwa advised. Something is not right.
Something is not right. But guzaring this particular Mlima guy, this is going to be the end of you, I think so. Yani ukae hivi a whole president uanze kudiscuss jamaa ya mtu iko tu huko tu Gishagine mahali manaitwa Wamunyoro. It is Wamunyoro. Anze kudiscuss mambo ya Wamunyoro with that particular, hey, na watu wanakuanga bitter ajabu. I think hata si tutaheal one day. I think hata si tutaheal one day. But there is this particular guy who is called Eric Wamumbi. He is the MP of Mathira, but I think this particular guy called Wamumbi is invested all the hate to Gachagua's family. Anasikianga ni kaa jina Gachagua imetajwa, ana feel kaa atapuke. And I was just like, oh my God, why is this particular guy so afraid of Riggy G? Hey. Riggy G was the former member of parliament of Mathira. Now it's Eric Wamumbi. Eric Wamumbi participated in collecting signatures to impeach this particular whole guy. Kwani hii chuki ilianzia wapi? Na ndivyo Wamumbi, you should put some hair on your kichwa. Maybe your kipara ilienda na akili. Maybe. That's crazy, but Eric Wamumbi is a very good guy, a nice guy. I love him. Mimi kwanza hufurahianga nikiona akiwa bitter kwa TV. Mimi nakaangalia nasema, ai, we 2027 utaenda nyumbani haraka sana. But you know what? They keep on saying that enmity in politics, it doesn't exist. It only exists in people's heads. And that's right. Sasa hivi unaweza kuona wanasiasa wakitusiana, wengine wanaletana juu because of some particular few situations here and there. But wakikaakaa, then they are okay. And then you are wondering, ama hawakuwa wamekosana? Ama ni sisi walikuwa wanatupima? Maybe yes, maybe no. Sometimes politics takes a different turn. The other day there was this particular guy called Ong'ondo Were. Ong'ondo Were was assassinated in Nairobi City. Deep in the city. And you know, one funny thing, Nairobi CCTV, they don't work. Zile traffic lights, they don't work. And then here a guy called Sakaja keeps on saying that Nairobi is working. Where? Where is Nairobi working? From your home, from your pocket, or from deep in your stomach? You know, wakati tulikuwa nasoma digestive system, tulikuwa naambiwa the digestive system starts from the mouth and ends up in the ear. You know, definitely A is not for apple each and every particular day. But kuna kipindi ilikuwa inaitwa Anas Toto. Ai, maybe tutoe Toto tubakishe Anas. Yeah. Maybe. I think so. Maybe. Mr. Governor of Nairobi, come and tell us, how is Nairobi working? There's no traffic cams, traffic lights. What is happening? And then a whole member of parliament from somewhere in Kasipul Kabondo area in Western is being assassinated deep in Nairobi. You know, it's so crazy to hear that. You know? And you know, watu hawaku take this particular case so serious, but let me tell you, there were some particular rumors that this particular guy, Kasipul MP, was coming out to give some particular information. Hey, kuna deal mahali nasikia iliendanga mbaya na alikuwa ready ku present the evidence about the gava, something to do with it. You have to do your own research. NTV, si mfanye research hiyo kitu, si mnafanya research ya vitu za upuzi each and every time. Hiyo hamjapata? Okay. Wakati wenzenu BBC huko wanatengeneza documentary za maana, ni mnatuletea baba ya handkerchief huku. Okay. Maybe yes.
I know they are going to be mad with that, but that's the truth. Media stations, especially mainstream media, here in Kenya, I think they are so biased. So biased. Wanafanyanga stories zingine useless. Sahii hamwezi kuja mniambie during the time of Shakahola that only that particular kapasta ulishikanga, pastor ambaye hata sikumbukange jina. So how am I sure that that particular pastor participated in all the killing of around more than 300 people? Nasikianga mlichumbuanga watu mkachimbua, wakati walifika over 500 mukashut that particular case. Wanasemanga walls have ears, and we all do have ears, and sometimes we do our own research na alafu unakuja una find ai, story ya Shakahola. Nataka kuniambia hawa watu wote they were murdered by one guy, ama si kuwa murdered is being pushed deep into the cult. But you cannot tell me that one guy can be able to push more than 300 people into a deep cult without the help of others. Hao wengine wako wapi? Leave alone that. There is a lot of church leaders out here who are doing that particular shady work of putting people into those particular cults and leaving them to die, giving out their property. I have come to realize one thing. Politics, leadership, what is it called? Like everything is all about money. Money, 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 money. That's why we had that particular kasonga. Money, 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 money. I think money is the evil or the start of every evil. Because tasikia, "Ah, huyo aliuliwa juu ya sijui pesa fulani. Kulipatikana na hii kashida because of this particular money." So wealth brings up chaos. Maybe, maybe yes, maybe all. I don't know. It's hard to understand, but for a normal guy, najua ushajua answer hiyo ni nini. So, coming back, Rigathi Gachagua, is he a bad guy or a good guy? But I think he is a good pups. He is a good one. He is a one of a kind. Because one thing I love about Riggy G, siku hizi hadanganyi, anasema mambo venye tu iko. But how are we sure hadanganyi? Because he has nothing to lose. That's so simple. Rigathi Gachagua has nothing to lose. Oh my God. Siku hizi anafanyiwa interview alafu anarusha makobora straight ahead. Ati alikujanga akaambiwa resign by this particular commissioner of police during the ha da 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 da, na ni wa huko kwao nyumbani da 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 da. Nikaja nikajiuliza, lazima nikaja nikajiuliza aje, how comes huyu mtu ametoka Nyeri alafu that particular guy mwenye ana claim he was the commissioner of police at that particular time alikuja akaja si akaja akamconvince yani ati you should do this da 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 and resign, alafu utapatiwa bilioni 10. Wakati tu alitaja bilioni 10, hii bilioni 10 kuna mtu tunajuanga so famous, akitaja kila sentensi, akitaka kukuambilia kitu hakuna, lazima ataje bilioni. In 6 months time tutawapatia bilioni 10, bilioni 50. In 6 months times bilioni zitaenda hivi. Tulipata hakuna pesa because kuna watu walichukua bilioni 10 za mafuta da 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 da. It's a common thing. Underline the word billion. The word billions na kuambiliwa vitu inatokanga from one particular guy who people think it might be Kasongo. Either yes or no, I don't know. But maybe inaweza kuwa Kasongo wewe. Hai, let us take a walk.
I think so. People keep on believing on this particular guy like he is the savior, like he is another goddess, but I think a lot of times we are wrong. Huu mzee huanga anatuingisha box. But najiulizanga, kwani anatafutanga hii pesa yote ya nini? Hajaisikia story ya Moi? Moi gathered a lot of wealth. But ile time yake ya kukufa wakati ilifika, just imagine how kupostpone. Alienda kaa ameishia. So it doesn't matter how they try kuharibu CV ya kila mtu. It doesn't matter how. But one day, one time, they are going to pay for this. It will not be in vain, but I know in one way or the other, they are going to pay for it. So either saa hii mukubali, museme it is 2 years to elections. Ile time ya elections ikifika, majamaa, hakuna kulala, ni kuamka asubuhi na mapema tuende to vote for the best candidate. I'm not advocating for any candidate, but I have a guess. Someone will win these particular elections. Wapende wasipende. Najua hata hawajafurahia kusikia hivyo, but in one way or the other, I know there is a guy who is going to win these elections. Wapende wasipende. So ladies and gentlemen, I advocate for wale vijana wako huko nje ambao hawajachukua kura. This is your moment. Si tuchukue kura tuangushe ama magadhe wabaya 2027. It cannot be tuna vote for bad leaders alafu nataka hii country change. Itawai change ya lini? Change starts with you. Sahii tumeambiwa tupande miti bilioni 50. I don't think kaa huku kuna miti, but najua huku kote kuna maua. The green economy. Tukaambiria mambo mengi, but as time goes by, nilikuanga nimepatiwa hii story ya how a lot of money were going to be scammed through this particular green evolution system. Are you ready for that particular story? Sigoja niwapatie, si tuende hivi. This is it. Back in the day, kulikuanga na United States, kulikuanga na UK, kulikuanga na all those particular, the big 9 countries of the world. Wengine wanapenda kuziita G20, about 20 countries that are so powerful. And they came out with this particular agenda. Because the world is being polluted, and the majority of the G20s are the polluters of the world. Wakakuja akasema, because kwetu tumeshindwa kupanda miti, tukienda Afrika tuambiwe wapande miti, waache kuharibu environment, tuone mambo kama ita change. Because you keep on thinking about global warming, da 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 da. I see it as a crisis, but I don't understand. You know? Wewe ulijua mambo ya global warming aje? Si ni terminology is being used by scientists just to scam out money. Yeah, I'm right about that, or maybe I'm wrong. I don't know, but I don't care. This is a parody. So Kasongo wetu akaenda akasikiza, akasikia, hey, so wazungu wana plan kureward watu ambao watakuwa na miti mingi. So they came out with this particular plan of carbon. Mshaisikia hiyo kitu? Hamjaisikia? Hebu tuende hapa hivi. Kuna ka story nataka kuwashow. Inaitangwa carbon what? Carbon data. Ama ni story hujaisikia? Carbon data. Oh. Oh, that's crazy. Ilikuwa inaitwa carbon what? Okay. Ilikuwa inaitwa carbon credit. Kama hukuwa na hiyo information. Naangalia huku nyuma kuna kani Mesopotamia, where the agriculture started. Kama huna hiyo information. Hey. Agriculture started in Mesopotamia. Okay, it was nice and cool things that we used to learn. So our guy Kasongo Akaenda akasikiza, akasikia, hey, carbon ye. So wanasema atakuwa akihesabu ile miti iko kwa area moja, wanafanya hiyo hesabu da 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 da, alafu pesa yako inaingia, alafu wewe usiwahi kata hiyo miti, umaintain. So akafikiria, na nikiunganisha ile misitu yote iko hapa Kenya, hiyo data da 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 da, si tutapata pesa nyingi ya kufanya campaign. Ah, that's so simple. He came out with this particular plan of planting 10 billion trees that need not exist. Akuja akaambia hawa wasee, mti moja huko home unatokanga 20 bob, lakini mimi kama president naweza warahisishia serikali yangu itoe, because sasa si mti ni 20 bob huko home and they want to plant 10 billion trees. Hiyo hesabu ni so simple. So tutafanya aje? Nyinyi muniekee 100 billion na mimi na taifa yangu tutafute 100 billion. Tuchange hii pesa munipatie niende ni nunue miti alafu tuipande, na tutakuwa tumewarahisishia hii kazi ya carbon something. Mtu wangu akaambia that's right, enda uanze, pesa tutatuma, ngoja tujadiliane, let us discuss about this, si tuonyeshe how are you capable of doing that. Hey, watu wakajituma, acha tupande miti, tupande miti, tupande miti. But before long Trump akaingia into power. Sema kila kitu kuharagana. Everything went so bad really quick. Ugathe akaangalia hivi akaona there is no way. There is no way, my guy. There is no way. Yani tumejitolea hivi vyote, nika invest all that particular whole amount of money. Alafu imeenda into waste through this particular kasema tuachane na hiyo project. From that particular right now it's about maybe you over one year hujasikia mambo na tree planting, sijui the event da, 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 da. Sijui mtu anajitokeza anasema we are taking this particular land by fire by force kwenda kupanda miti of the government. It is not happening nowadays because allegedly it was a long con, but majority of you kept on thinking that it was a straightforward thing. Oh my God. Yani tulichezwa hivyo, kuchezwa cha huko livu. Mnadhania there is something like carbon credit na mtapata do. Mulipata? Hamjaipata? That's how crazy it is. Hata saa hii najua kuna watu bado wanagojeanga hiyo kado. Amekaa kaa hivi amechill na ngojea apate hiyo do ya carbon credit. Mtagoja my people. Mutagoja because even if wachukue the real statistics za carbon credits, I think zitaenda na wazungu because majority of wazungus have the leasehold of these particular big farms in the country. Like for example, here is another very beautiful county called Laikipia County. Do you know Laikipia County the way it's so beautiful? I heard it from Lynn Ngugi show. Lynn Ngugi said that over 70% of Laikipia County land, or over 70% of the land in Laikipia County, it is ranches. Ranches that no single Kenyan owns that particular place. Majority of them belong to this particular Germany farms, England farms, Scotland farms, the Germany farms. It's kind of crazy when you listen to that particular story. Maybe not ideologically the best or perfect idea you have ever heard, but nasikia ni ngori. And that's Laikipia County. Hatujaongea kuhusu Samburu, hatujaongea kuhusu wapi kwingine huko, hey, Pokot, Turkana, Wajir, Mandera, Kwale, Mombasa. Oh my God.
So hii misitu yote, ranches, hizi national parks, they belong to those particular people. By the way, hata nimeshtuka sana kusikia our neighbor here, just our neighbor here, the next door hapa, Nairobi National Park is not being controlled by the government of Kenya. Unajua nimeshindwa hivi, nikajiuliza park naangalia hivi naiona ikiwa pale chini, ndio unaniambia si ya gava. It is not controlled by the government. Na iko in Nairobi County. Allah! How is it so bad like this? And I was like, oh my God. I think we messed up very long, long time ago. Na hatutawahi recover. Let it stay that particular way. Hakuna haja ya kuchange. Hiyo ishaenda, tugojee ile time tunagojea. But before that, wacha niwakumbushe hivi wadau. Let us take care of ourselves by taking kura. Enda uchukue kura, mwache upuzi nyingi. Wacha tufanye the God's work. 2027 hakuna kubaki nyuma. Usikuwe kijana alafu after 2027 utaanza zile za kucomplain. Oh, I didn't know what to do. Sikuanga na choice. No, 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 no. The campaign for us, the campaign for all the people should be, let us make the perfect choice. Na to be ready to make that particular choice, lazima ukuwe na ile kadi ya kuvote. Kama hujachukua ID, kimbia uchukue ID. Huduma Center sahi. Si nilisikianga kuchukua ID tena ni free, free of charge. Unaenda unajaza jaza details zako haraka haraka unapata ID. Eh? So ikifika ile 2027 kazi ni kuamka asubuhi na mapema kwenda kuchagua nice leaders, good leaders, the leaders that should change this particular country. Isipokuwa kazi ni kukula nyama na mchele, hapana, unanona nona hivi, hapana. That's not right. Hapana. We need to take, should I call it a drastic? Ni ngumu hata kuielewa. Achana tu nayo. Achana tu nayo. But you know what? I have just noticed that majority of politicians are afraid to be told the truth. I know they are not angels, they are not God themselves, but they keep on pretending that everyone is the best. But we the citizens, we the Kenyans, the ordinary Kenyans, we definitely ni nani tunafaa kuchagua na ni nani anafaa kukaa nje. We definitely know nani oppressor na nani si oppressor. We definitely know a lot of things. Yeah? And to be specific, tunajua hata saa hii nani ataenda nyumbani. Haraka sana. But I'm guessing the guy mwenye anaenda nyumbani kwao ni Sugoi. Kwao ni labda kukue ni Sugoi. Because I'm 100% sure huyo jamaa anaenda home. Haja deliver and he is not going to deliver anything. Kazi yake ni promises. You know hata heri ingekuanga unasema niko na haka ka project na sukuma sukuma, naona kanakuwa kameisha hiyo wakati. Maybe major super highway. By the way, this is out of topic. Angalia hii barabara from acha tuseme from Nairobi to Nakuru to Kisumu. Angalia, nimekosea. It is from Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu. Do you know hiyo njia ikiweza tengenezwa kukuwe na speed train in that particular way? Train ni ya kupeleka cargos. Tuache ushamba. Alafu pia watengeneze road nyingine ya truckers. Truckers ni ya kupitisha hizi malori zikuwa zikipita hiyo barabara. Alafu kutengenezwa barabara ingine. We have the resources to do this. Si hata heli tukua tukilipa kama nini? Naitangwaje? And this is an idea I'm giving to William Samoei Ruto's government. Sisi hatujai kataa expressway ama hiyo system ya expressway ya BRT.
But what if utengeneze barabara fulani ya kwenda Nakuru, ya kwenda Mombasa, ambayo ni easier na unalipia kupitia hiyo barabara. Najua mtajam kwa hiyo, but angalia hivi, kama huwezi afford, wewe tumia hii njia nyingine, kwani kuna shida? Maybe itakuwa na kajam, lakini ile ingine ukuwe ukilipa tu kama unapitia, alafu ikuwe ni express, inaweza kuwa amazing. I thought of these particular ideas. We don't need all these particular resources wanashinda tu wakisema. Anaweza kuwa advisors mzuri. Look at it in this particular manner. Maybe you are afraid of it, but I'm going to tell it. Nitawaambia hivi kwa masikio yenu mkiona ama mkisikia. Si lazima ukuwe na hizi do zote ili uweze kusupport a country. But unaweza kuwa na crazy ideas ambazo zinaweza saidia this particular country. Hii highway itengenezwe, tuwe tunalipia kutumia hiyo highway. But ile highway ingine ya kitambo ibaki hapo. Najua itakaa kaka narrative unataka kuseparate wale watu wako na do na wenye hawana. Sitaki kuseparate anything. But nataka ku make sure everything is secure after tumepata development. Do you know we don't care kama tunalipia hiyo barabara as long as that is development into our country. And look at it in this particular way. It's going to create employment. Wakati hizo barabara zinatengenezwa, si ni Wakenya tu watakuwa hapo wakiwa wafanyakazi. Najua it will be from a Chinese contractor, whatever you want to call it, but at the end of the day, hata sisi pia tunasaidika, tunapata job and it will be helping the country to grow. Business will be booming. Think of it. Kuna idea hii ingine, wacha nikupatie the Kasongo's government. Nataka msikize hapa. You should listen to this. It's a very good one. Mi naonanga kama advisors wako huanga wanalala. Si lazima uintroduce tax kwa kila kitu. Punguza kila kitu. Tushikie hapa. Wekea kila mtu maji. Every Kenyan should have access to water and should have access to electricity. Chukua hii kitu ingine. Make sure kila nyumba, all household, iko na kitu naita dustbin. Na ukipatikana kwako ni kuchafu, kuna karatasi, sijui kuna plastic, da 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 da, unapigwa fine ama unawekwa in prison. So uko na system ya takataka, system ya maji, system ya sewage na system ya stima. Hizi zote system, sifanye ile kitu. It's going to be simple. Kila mwezi lazima mtu atoe do ya takataka, maji, da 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 da. Hii pesa siende i help gava kufund these particular projects. Am I making sense to someone? Maybe kuna mtu atakuja aseme, na hiyo do ya kufanya hizo projects zitatoka wapi? Si ukimbie China uambie kuhusu project yako, uambie basi tutaweka hizi nini zote, muwe mkijilipa, lakini muwe mkitulipa tax. You are going to benefit from something and you are not going to lose from anything. It will increase investors in this particular country, da, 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 a lot of things. That's the magic. But I think wenye wanaingianga hapo, wanaingianga wanasahau these particular ideas. Kuna mtu amejiuliza, what about education, about health? Because hii do zote zinakatwa huku, kwa zinafaa kufanya kazi gani? Isipokuwa kulipa mishahara. And when you pay mishahara ya walimu, ushalipia the system. Si ni hivyo? Tutashindwa. Alafu sasa kukuja na medical cover. Wacha hii wanaita sha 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 sha. Mlete moja which is a very good system. Hiyo ya by the way, I like that particular idea. Hiyo ya SHA ni venye system yao saa zingine inakuanga chini, but I like the idea. Idea ya SHA, it's amazing.
Tunaweza piga kila kitu, but SHA venye hata watu wanga anakatwa mshahara kulipia hiyo kitu is somehow amazing. Kama wananchi wange understand that particular thing. But the problem hata si kutoa hiyo do. Just imagine unatoa do, ukienda hosi unaambiwa that particular system is not working. So shida iko hapo. Mwenye aliambiwa ende build that particular software, hiyo software ni kama he was a scam, she was a scam, I don't know. But on that particular whole car agenda, it was amazing, it was working nice. But here comes a part where I disagree with everything. Bona ulibadilisha from NHIF to SHA, alafu ikaleta a lot of problems. NHIF had a system that was not was working quite great. Ni jina tu ungebadilisha, alafu software ya NHIF ibaki ile, because software ya NHIF si kwa hiyo na ikiwa na shida. Hata kama unatoa hiyo cover, medical cover each and every particular month, na ukienda hosi hakuna do unaitishwa, unapata dawa, unapata everything, every care. Nani atakuwa shida na hiyo system? Just imagine if everything is working fine. Hata demonstration hungewahi sikia. Watu hawezi kuwa idle. Hiyo time ya kuwa idle wangekuwa wanaitumia kwenda kucheza ball. Hakungekuanga na uchafu on the streets because town ingekuanga safi. Alafu unajiuliza, na hii uchafu yote itakuwa ikiokotwa from these particular estates all over the country, itakuwa inaenda wapi? To make electricity. Do you know that is what we call biodegradable waste that can be used to give us energy? Unaweza put certain particular plants in each and every particular area. Hiyo area inakuanga supplied by electricity. Instead ya kukuwa na this particular whole grid system, wacha kila county ikuwe na grid yao ya electricity. Ikishindikana mahali kuna excess power, excess voltage, whatever you want to call it, wakati kuna stima excess, ina supply to other different counties. I know kuna mtu pia atakuja ajiulize, you have a nice great idea, Anthony. What about these particular areas in Wajir, Mandera ambazo hazinanga kakitu? Ni venye hamjaifikiria kuihusu. There is a country called Saudi Arabia, another one, the Middle East in general. It is so beautiful, but it is on a desert. What if we apply the same knowledge here? It's going to work. Just imagine Mombasa County wako na bahari hapo hapo karibu tu, ocean, but kuna kuanga na shida ya maji. It's so crazy. Maybe watu wanaweza, unajua huwezi tumia maji ya ocean kuleta hapa mjini. You can do it and people should use it. Si utaweka filters, utengeneze venye hiyo maji ya bahari inakuja inaoshwa, inasafirishwa, wananchi wanaanza kuitumia. These particular places that mnaita desert, we can set up warehouses on those particular edges. Si mnaziitanga dead zone sahi? Just imagine huko kukitengenezwa makampuni za kutengeneza magari, kutengeneza vitu yani. Alafu ile shamba ambayo watu wanaitumia huku kutengeneza hiyo factory, maybe it's good land ya kulima. Think about that. Maybe systems zinafaa kuwork. But sasa system hazitawork kama wewe hutaenda uchukua ID, ujiambie kwa akili yako lazima tuende tuchague best leaders 2027. You should think of it. Si kila time mnakuanga mmejam about this particular government hadi mnasahau we can change that. We can make that particular change, which is so beautiful. The ideas are there. Huh? Nice and very good ideas. Ideas ambazo zimefanyiwa kazi. But wadau, endeni mchukue kura. That's the only thing. It's been long, but tumeongea vitu important sana. Mnafaa kutilia hiyo vitu maanani. Acha sasa turudi sasa studio. Maybe that's where the juice belong.
So ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trending mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku, tomorrow is another day. Maybe itakuwa fine tukiongelea kesho. But anyway, it's been nice. You are bambe tena sana. Nyi mniambie, but mi nikiweza ambiwa niwekelee bet, nikuja mniulize na nikuulize hivi, nani unaona have a better chance of making it at 2027 and being the president? I think if Matiang'i can be the president and deputy president should be Rigathi Gachagua, there should be magic. Najua wote sio sense, but I think it is one of the option yenye tuko nayo. And for Riggy G, opening or launching a new party is going to work magic. Definitely. Hiyo itawork magic. Ndio maana unaona watu kama Kimani Ichung'wah wako zile za like, oh my God. Gachagua kama atakuwa kwa line, au anajua ako sure ataenda home by the way.